Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeandaa warsha ya kuwajengea uwezo watafiti na wabunifu ili kuzalisha tafiti zitakazofanya vizuri sokoni. Akizungumza na wanahabari, naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia utafiti na ubunifu, Profesa Nelson Boniface, wakati akifungua warsha hiyo, amesema warsha hiyo itajikita kuangalia sera ya utafiti na haki za kulinda tafiti, jambo ambalo ni changamoto kwa watafiti wengi.
Lakini maswali makubwa magumu ambayo tumekuwa tukijiuliza wenyewe na kuulizwa na wadau ni jinsi ambavyo tafiti na bunifu zetu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitengeneza mazao, nikiyaita hivyo au products, hazijaweza kwenda sokoni na kutambulika vizuri. Sasa hilo swali ni gumu, kwa nini hazijaweza kuhimili vishindo vya soko? Sasa ndio maana tumekuja kujitathmini kwanza kwa kuangalia sera yetu ya mambo ya IP, intellectual property kwa Kiingereza wanaita hivyo. Je, inatusaidia vizuri? Tumeona kuna mapungufu mbalimbali, tumeona kuna strength au nguvu ambazo hiyo sera yetu inazo. Sasa tutaijadili hiyo kwanza kwa kuipata mafunzo kuhusiana na hiyo sera na watu waitambue. Tumegundua kwamba watu wengi hawafahamu miongozo, lakini kuna kitu kinachoitwa patent na intellectual property, kulinda mali za watafiti na wabunifu wetu haijafanyika vizuri sana. Kwa unakuta watu hawaelewi umuhimu kwamba kwa nini ikiwa na tafiti zako na bunifu zako uweze kuzilinda kisheria. Tutajifunza hayo.
Kwa upande wao, washiriki wa warsha ambao ni watafiti wamezungumzia fursa na namna ambavyo warsha hii itasaidia katika soko la utafiti.
Warsha kama hii inatusaidia kama watafiti. Tumekuwa utafiti manake ni kuibua matatizo au changamoto kwa kutumia njia za kitaalamu ili kupata majibu ambayo yatasaidia kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo kama wahandisi tumekuwa kama wahandisi na wahadhiri wanataaluma tumekuwa tukifundisha wanafunzi, na wanafunzi wetu wengi at the end wanaishia kufanya tafiti hawa wa undergraduate, lakini wale wa postgraduate sehemu kubwa tunatamani wafanye tafiti pia. Kwa hiyo sisi kama engine ambao tunawasimamia tumekuwa na tafiti nyingi, na kama kelele zilivyo nyingi kwamba tafiti tunafanya nyingi lakini ziko makabatini. Lakini sasa kwa warsha hii tunaenda kujifunza na kupata utaalamu zaidi kwamba badala ya kutafiti na kupata majibu na kuyaweka kabatini, ni namna gani sasa tunaweza tukayatatua.
Sasa kwa Tanzania hiyo ni challenge kubwa sana. Venture capital zipo ni ndogo, na watu wengi wanaopata venture capital wanapata kutoka kwenye kampuni za nje, na hata angel investors nao pia hawapo kabisa. Kwa hiyo hiyo naosema ni solution, na mojawapo ya vitu ambavyo workshop kama hii inataka kuachieve, yuko mtu afungua hapa, ni hivyo kuweza kuwa kama venture capital, lakini pamoja na angel investors ambao wanaweza wakatoa hizo seed au hiyo capital inaweza kuendeleza hizo bunifu.
Warsha hii itafanyika kwa siku 4 huku wageni kutoka sehemu tofauti ikiwemo kutoka sekta binafsi na serikalini wakialikwa ili kutoa uzoefu wao katika masuala ya utafiti. Mimi ni Holiness Mbise wa Mlimani TV, elimu kwanza.